Ni moja kati ya tracks ambazo zilikuwa zikifanya vizuri sana back in the days. Wakati huo watu wakiwa wanajiuliza huyu mrembo ni nani, wakaambiwa anatokea chuo cha Dar es Salaam pale, alafu ni msomi na anaua sana. Production ilikuwa ikiwa imetokea kwa mshikaji wangu anaitwa Max Mizer. Mkubwa, haya machungwa amekaa vipi? Karibu kwenye Sisi Kitaa Clouds TV ikitokea maeneo ya Mbezi. Niko kwenye kibanda cha washikaji zangu nini, tunaangalia angalia matunda, wanakwambia raha ya matunda bwana sio ubonyeze ubonyeze, kuna matunda hayataki kubonyezwa. Anyways, mimi ni Danzo, hii hapa ni time poa kabisa ya kuenjoy nusu saa ya Sisi Kitaa Clouds TV. Na leo of course ni siku ambayo nimeamua kuja kupiga story na daktari ambaye kiukweli hajui kushika sindano, hajui kumchoma mtu sindano, ila ni daktari. Ni daktari gani? Ya doctor inaanza kunifanya nifikirie hivi pengine Chemical ilikuwa inatokana na what you do kwenye mambo ya masomo na manini.
Chemical bana, Chemical hili jina mimi nilipewaga, kuna kipindi nilikuwa kwa Mensen Selector pale, ndio jina la Chemical likaja. Lakini pia walinipaga hilo jina kwa sababu nilikuwa naenda pale nimevaa nguo za shule na nini na nini, kiwa wanafunzi. Kwa hiyo unaona katika kuniojioji sio akagundua kwamba napenda kusoma sana, akasema wewe huyu Chemical huyu, yani ile chemistry wakavifu, sijui walichanganyaje wenyewe, lakini kusema kweli ni jina ambalo nilipataga pale. Lakini naona baadaye ikaja kurelate na vitu ambavyo masomo masomo na nini. Lakini sio kwamba mimi ni mkemia.
Fame na shule havijawahi kuwa usumbufu kwako?
Kwa sababu ni vitu ambavyo vimeenda sambamba. Mimi nimepata hiyo fame nikiwa niko shule. Nilienda shule kwanza, umaarufu ukaja ukanikutia niko darasani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimeenda sawa. Fan base yangu ya kwanza nimeipata shule, walikuwa wanafunzi wenzangu, washikaji zangu wale. Kwa hiyo imefikia tu ambavyo vimekuwa sawa. Of course vinasumbua lakini nishakuwa navyo sasa. Kwa hiyo naenda navyo sawa. Yeah.
Hongera sana. Kwa wale ambao wafahamu umesomea nini? Maana mimi najua ulikuwa hapa Bongo wenyewe umesoma, umechukua madegree, ukaenda kwa wenzetu kule pia kule umesomea nini hasa?
Kule bana mimi PhD yangu ni interdisciplinary. Interdisciplinary ni PhD ambayo ina discipline tofauti tofauti. Kwa hiyo sana sana shortly kwa ufupi kabisa nimefanya mambo ambayo yanahusiana na cultural heritage. Kwa hiyo it's cultural heritage, na cultural heritage humo ndani tunapata art, tunapata utamaduni, mambo ya utamaduni, tunapata pia mambo ya heritage ambayo ni urithi. Lakini research yangu ilifocus sana sana katika kutumia sayansi ya sanaa ama kuibadilisha sanaa kwa namna ambayo inakuwa inawasilisha mambo ya kijamii na mambo ya kiacademic. Na hii ni kwa sababu mara nyingi watu wengi wamekuwa sio wafuatiliaji sana wa mambo ya kitaaluma kwa sababu wanaamini ni magumu. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kurahisisha yale mambo kwa njia rahisi. Kwa hiyo naenda kwenye jamii, naangalia jamii, kwa jamii hii ni kitu gani ambacho kikitumika kinaweza kuelewesha, watu wanaweza kuelewa kitu cha kiakademi ama kitu ambacho ni utafiti kwa kirahisi zaidi. Kwa hiyo inaweza ikawa muziki, inaweza ikawa art nyingine yote in general, inaweza ikawa njia ya uwasilishaji, labda watu hao wataelewa kwa lugha hii ama wataelewa kwa labda mikutano ama kwa namna fulani. Kwa hiyo ni kuunderstand namna watu ambavyo wanaelewa vitu kwa uwasilishaji wa rahisi. Yeah.
And after umesoma, how wasanii wetu wamekuwa wakifuse hicho ambacho unakisema into kazi ambayo wamekuwa wakifanya, kwa jinsi ambavyo baada ya kusoma na ku break down kwamba okay, kumbe kwenye taaluma we can put art. Is there any art yenye taaluma kwetu?
Any art yenye taaluma kwetu, of course.
Kwa mfano tunaweza tukaanza kwa, you mean kwenye mziki wenyewe kama wenyewe? Yeah, tunaweza tukaanza kwenye mziki kwa mfano. Mziki ujue ni sanaa ambayo inawasilisha sauti za watu. Kwa hiyo tumeona kwa mfano kwenye mziki wa hip hop kuna wasanii wengi ambao walikuwa wanaongelea vitu vingi ambavyo vinahusiana na jamii. Hiyo ni moja njia hapo ambapo ya kufikisha jambo kwa kutumia sanaa, umeona. Lakini kuna inawezekana kuna maigizo, kuna vitu tofauti tofauti ambavyo watu wanakuwa wanavitumia. Yeah. Kwa wao wanakuwa wanatumia kwa mziki, lakini inaweza ikawa broad zaidi kwa namna ya uelewaji na pia kurudi kwa watu kuona okay, hicho kitu ulichokifanya kimewafikia watu, wamekielewa, umeona. Lakini pia hasa hasa kwangu mimi napo stick ni kwamba ni vile ambavyo wanasayansi tunavifanya vigumu, tuvirahisishe ili watu waweze kuvielewa kwa haraka zaidi. Yeah. Kitu ambacho mimi nilivyoenda huko UK kufanya PhD yangu, walijua kwamba mimi nyumbani ni mtu maarufu, na kiukweli nilikuwa maarufu pia na chuoni kwetu. Kwa hiyo kiukweli ni sehemu ambapo walikuwa wana appreciate kitu ambacho nakifanya. Yeah.
Hapa Tanzania, not Dar es Salaam au East Africa. Ulikuwa maarufu kwa sababu tulikuwa tunakuja kwema kwake na mengine kibao, saying kwamba tulikuwa tunakufahamu kwa sababu ya muziki. Umaarufu wa UK chuo ulikuwa ni unatokana na nini?
Umaarufu wa UK chuo ulikuwa unatokana kwanza na okay, watu jua wanakufuatilia kwa sababu unafika pale chuo, unaendelea kuishi maisha yako. Kuna the way you present yourself, unajua watu wanaanza kufuatilia, wanaanza kujua kwamba huyu nyumbani bwana ni hip hop artist mkubwa na vitu kama hivyo. Lakini pia umaarufu wangu chuoni pale ulikuja kwa namna ambavyo ya vitu nilivyokuwa nafanya. Nilikuwa nafanya performance ambazo nilikuwa nafanya performances kubwa is live, nilikuwa nafanya orchestra, nafanya performances zile kubwa ambazo wenzetu wanaenda kuona. Kwa hiyo nayo kwa namna nilivyokuwa naendelea kufanya ndo walikuwa wanaendelea kufuatilia sasa Chemical nyumbani, na ndo umaarufu wangu ulikuja hivyo.
Kwa upande wa UK the struggle was just kwenye kusoma tu, no channels belt kwa ajili ya muziki.
Nilikuwa nafanya na muziki pia. Ukiingia kuna performance ambazo nyingi ambazo nilikuwa nazipost. Kwa hiyo kwa kule ukiachana na kusoma, nilikuwa na evolve sana, nime evolve kwenye upande wa performance. Kuna performance ambazo nilizifanya, kwa mfano hizo orchestra ni performance ambazo traditionally wanafanya wanapiga tu vyombo, si ndio? Lakini ilifikia hatua tukafanya ile fusion ya hip hop na wao, na mimi nilikuwa kwenye community ambao watu weupe ni wengi, like 99% ni watu weupe. Kwa hiyo kufikia hatua kwamba unaweza kuperform mziki kwa lugha ya Kiswahili, watu wakaja na ukacheza traditional, ukaibadilisha utamaduni wao, ukaufuse na wakakubali. Kwa hiyo nishafanya ma performance kama ya I'm Sorry Mama ambapo wali transcribe kabisa mziki wa I'm Sorry Mama, wakawa wanausoma wakaupiga. Kwa hiyo nimefanya vitu vingi ambavyo kwenye mziki pia nimevifanya vingi. Yeah.
Hongera sana. Wakati unasoma target ilikuwa ni kuja kuajiriwa ama kuexpand knowledge?
Target ilikuwa kwenye I wouldn't say kuajiriwa kiukweli. Ilikuwa ni kufanya tu kile ambacho nakipenda. I was like, mimi nataka kuwa daktari and I'll go for it. Nitakuwa daktari kwa sababu wakati naanza muziki kuna watu, I mean, wakati naanza safari yangu ya masomo kuna watu wengi walikuwa wana maswali mengi. Unafanya vizuri sasa hivi, kwa nini unaenda kusoma na nini? Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa kwa ajili ya kazi kiukweli, lakini nilikuwa natamani kwamba okay, nikimaliza nipate platform ambayo nitakaweza kutoa maarifa kwa watu wengine. Kwa hiyo kuwa chuoni, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kama lecturer pale imenipa pia nafasi ya mimi kutoa hayo maarifa kwa watu wengine. Yeah.
Hongera sana. Hongera sana kwa sababu bado unaendelea kuitumia career ile ile ambayo umeisomea, at the same time kudeliver vile ambavyo ilikuwa inatakiwa. Deal ya kuwa lecturer ni you went for it ama ilikuja kama nini, mwaliko like, okay, we want you here?
Sasa hivyo ni vitu vya kazi sana, siwezi kuviongelea, siwezi kuongelea taratibu za chuo namna wanavyokuita, lakini Chemical sasa hivi ni lecturer Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na nimefuata utaratibu wa kuajiriwa kama watu wengine ambao wanafuata utaratibu, na watu ambao wanajua hizo taratibu zao wanazielewa namna inavyokuwaga. Yeah.
Nice, nice. Tugusie kidogo sasa you coming back home. Kwanza Watanzania tulikuwa very excited na kusikia kwamba umegraduate na kwamba you are no longer Chemical, you are Dr. Chemical.
The game was so happy kiukweli. We were so happy. Na kuona kwamba umekuja sasa unapiga lecture, alafu lecture yenyewe unaileta sio kama wale ma lecture ambao yani I say unaanza kufikiria asubuhi, I say kipindi chake itakuwaje. Umekuwa mnyamwezi like that. Wanafunzi they feel like they are so open kwako. How is it?
Mimi na enjoy kwa darasani, na enjoy kufundisha, lakini pia naichukulia sehemu kama ni unajua, generations zinatofautiana. Nilivyosoma mimi ni tofauti na wanavyosoma watu sasa hivi, wanafunzi walivyo sasa hivi. Njia za ufundishaji zimebadilika. Kwa hiyo na mimi najaribu kwenda na hizo njia, lakini pia nimepata exposure, nimesomea hapa, nimesomea nje, nimeona wenzetu wanavyofundisha. Kwa hiyo namna yote unajua ufundishaji unakuwa kwangu mimi lecturer bora ni yule ambaye anatafuta mbinu za kuhakikisha kwamba mwanafunzi ataelewa kwa namna ambayo sio ya kumuumiza ama ya kufanya. Again, tunarudi kwenye research yangu. Mimi na tafiti zangu zimefocus kwenye namna ya kutafuta njia kusimplify kile ambacho tunakiona kigumu. Sasa kwa hata kwa wanafunzi wangu nakuwa nafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo natafuta zile njia ambazo wata pay attention, watapenda somo, watakuwa na waattend vipindi na vitu kama hivyo. Yeah.
Kwenye vipindi zao zinakuwepo zile sessions za kwamba sasa tuleni break. Twende beat. Pum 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 pum. Hey yo, hey yo.
Sio mimi lakini, sio mimi. Lakini kuna hizo session, tuseme kwa mfano kipindi kina masaa 2 tuseme. Mtu hawezi kufocus kiukweli, kihalisia. Huwezi ukakaa masaa 2 umefocus kabisa unamsikiliza mwalimu. Kwa hiyo lazima kuwa kuna hizo break ambazo mwanafunzi anapata. Kwenye hizo break nitaangalia cha kufanya, cha kuwafanya watu wachangamke, akili irudi darasani kwamba tukirudi okay tunaendelea hapa tulipoishia. Kwa hiyo yeah.
Since Kitaa Clouds TV with the doctor herself, Chemical. After a short commercial break, I'm back.